Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na safari yangu, lakini Mwenyezi Mungu riziki yangu hii ya leo ya swala alipanga nisali Mwanza kwenye uwanja huu. Nasema tena alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, shekhe wetu wa mkoa, kuna mambo yalikuwa kwenye moyo wangu alafu kapita nayo. Mimi binafsi amenifilisi, kuna mambo nitaka nizungumze hapa, akinipa nafasi sasa kapita nayo yeye mazima mazima kwenye hotuba. Niseme jambo moja, vijana tuache kulalamika. Kuna malalamiko, maisha magumu, hamna kazi, maisha magumu. Tuache kulalamika vijana. Ndio maana shekhe aliposema neema ya kwanza kubwa ni neema ya afya. Ukiwa na afya ndio utaweza kufanya kazi. Vijana, usia wangu kwa vijana wenzangu, tunaziwa hapa lipo, tutafute wajuzi wa uvuvi watufundishe kuvua. Mwanza mna neema ya viwanda vya samaki vipo, watanunua samaki, mtapata fedha za kujikimu. Na wakati mwingine tutoke huku mijini, kule vijijini kuna neema nyingi. Wilayani huku kwa bosi wangu Kali kuna neema nyingi, na naweza kudiriki kusema kuna neema nyingi tena kuliko mjini. Twendeni huko tukatafuta hizo neema, zipo. Kuna ardhi zipo zinapatikana kwa bei rahisi, na utafanya kilimo na Mwenyezi Mungu inshallah atafungua na mambo yetu yatakaa sawa sawa. La mwisho, tuendelee kumuunga mkono shehe wa mkoa. Sasa hivi mikoa mingi wanamtamani shehe huyu akawe shehe wao kwa mtazamo mkubwa mpana wa kimaendeleo. Mpango huu wa vituo vya afya, uwezo tunao tukiamua. Tatizo letu moja, tumekuwa watu wa ajabu kidogo, tunakula mpaka hela ya Mungu. Zaka hatutoi Waislamu. Zaka ni fungu la Mwenyezi Mungu. Sasa kama tumefikia mahala mpaka tunaweza tukamwibia Mwenyezi Mungu, tunamzungukia wapi? Jamani, tutoeni tukiweka malengo hata shilingi 2,000 kwa mwezi tu, tutafanya maajabu. Baada ya kusema hayo, shekhe, nikushukuru sana. Tuendelee kuombeana dua, tuendelee kuombeana kheri. Mwenyezi Mungu akafanye wepesi. Mwenyezi Mungu pia akubali dua na maombi yetu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana. Takbir. Tuitike kwa nguvu takbir. Takbir. Hii bahati utaipata wapi ya kuswali na viongozi kama hawa? Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Amin. Naomba vijana wangu wa Juvikiba wasogee hapa, kuna karatasi zinapita ni za ahadi yako, ndani ya miezi mitatu utachangia nini?
Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Magu pamoja na Nyamagana, maulamaa walioko hapa na viongozi wengine wa dini na waumini wenzangu, assalamu alaikum tena wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mengi yameshazungumzwa, na kwa kuwa hadhara hii ni hadhara ya dini, tuko kwenye ibada, sisi ambao sio wabobezi katika mambo ya dini tunaogopa kuongea, lakini shekhe ameniita njoo zungumze ili aweze kunipima, je, nitakachozungumza kitakuwa na tija au la? Lakini siwezi kujua ni kwa nini amenisimamisha hapa, isipokuwa amesema tumie dakika 2 kuwasalimia. Basi katika salamu zangu mengi ameshaeleza shekhe. Amesema leo tuko hapa kuswali swala ya Idi baada ya kukamilisha ibada kubwa na ibada tukufu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baadaye tutaenda kusherehekea na kujumuika na watu mbalimbali. Sisi jeshi la polisi mkoani Mwanza tunaunga mkono waumini wote wa dini ya Kiislamu na wale ambao pia sio wa dini ya Kiislamu lakini wako karibu na Waislamu katika kusherehekea sikukuu hii. Tumejipanga vizuri jeshi la polisi katika mkoa mzima, wilaya zetu zote, kuona kwamba Waislamu wanasherehekea sikukuu hii vizuri katika hali ya utulivu na amani. Kwa hiyo niwaombe sisi Waislamu ambao tumefunga tuwe mfano bora katika sherehe hizi. Mengi amesema kwamba leo tukionyesha maasi ni kama vile tunamwasi Mwenyezi Mungu siku ile mbele yake amekaa kwenye kiti chake akitoa hukumu. Tujiepushe na hayo, lakini vile vile wale ambao tutakuwa tumetoka na watoto wetu kwenda kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujivinjari, tuhakikishe kwamba watoto hao wanakuwa chini ya uangalizi mzuri wa watu wazima, na majumbani kwetu tusiache bila uangalizi wowote. Tukifanya hivyo na tukishirikiana na polisi ambao tutakuwa nao huko barabarani kwenye doria na sehemu mbalimbali, tuwape ushirikiano ili tuone kwamba tunaimaliza sikukuu hii vizuri katika hali ya utulivu na amani. Sheikh nimesema naogopa sana kujikita katika mambo ya dini kwa sababu mimi si mbobezi, zaidi ya kutoa udhu na kuzuia swala zangu tano, hayo mengine nitaomba unisamehe shehe wangu. Leo wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alayka salam. Takbir! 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 Nikisema BAKWATA Mwanza unasema jenga hospitali. BAKWATA Mwanza! BAKWATA Mwanza. Sasa tuna mtoto wetu hapa anaitwa Masudi. Kuna mtoto yuko hapa juu anaitwa Masudi. Wazazi wake mje hapa mbele kumchukua. Anaitwa Masudi. Na wale mnaoshughulikia hizo sadaka naomba tushughulikie taratibu. Na haruhusiwi mtu kugawa mpaka tutapoanza utaratibu. Sasa namuomba maiki ipelekwe pale kwa Mama Amina Makilagi. Huyu ndio mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Hapa Mwanza tuna wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Wilaya tunayoswalia ni Nyamagana na kiwanja tunachoswalia ni Nyamagana. Afande RPC, nakushukuru sana kwa maneno yako, japokuwa umesema wewe ukujikita kwenye dini, lakini ulioeleza yote ni dini. Mungu akubarikie, Mungu akuhifadhi, Mungu aendelee kusaidia. Ramadhani hii tumeenjoy sana, watu wamesali bila matatizo, tuliona ulinzi ulivyokuwa, mikesha ile ya siku 10 za mwisho. Mimi nilikuwa wakati mwingine natoka nyumbani natembea kwenye baadhi ya misikiti kuangalia, nimekuta napishana doria zako, hali ilikuwa shwari. Namuomba Mwenyezi
Mbalimbali na wilaya Nyamagana, asalamu alaikum. Idi Mbaraka. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii Kuungana na wewe na kuungana na waumini wenzangu wote kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu Karim aliyetuwezesha sisi Waislamu kwa umoja wetu tukaweza kukamilisha ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo akatuwezesha tukasali Idi njema na tukaamua kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukasalia katika uwanja wa Nyamagana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Kuna wengine wako vitandani hata wameshindwa kuhudhuria ibada, lakini kuna wengine pia walishindwa hata kufanya nia hii, lakini sisi ni nani kwa Mungu? Tunaomba wote tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotuwezesha. Mara baada ya utangulizi huu, Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe na baraza letu la mkoa kwa namna ambavyo mlichagua Idi yetu tuisali katika viwanja vya Nyamagana ambako mimi ndiye mkuu wa wilaya. Nashindwa kurudia kwa yale uliyoyasema kwa kuzingatia kwamba mimi hapa ni maamuma, na ninaposoma vitabu maamuma, akishaongea kiongozi kazi yake ni kutii yale aliyosema. Nimefuatilia shehe wetu hotuba yako uliyoitoa maasa na hata sura ulizozisoma ulipokuwa ukisalisha. Kusema ukweli, shehe wetu wa mkoa, sisi waumini tumevuna mengi kwako. Mwenyezi Mungu akujalie na Allah aendelee kukupa afya njema. Mimi hapa ninachoweza kusisitiza, tuendelee kuzingatia yale yote ambayo shehe wetu ametuasa kwa siku ya leo, lakini ambayo tumekuwa tukifundishwa na viongozi wetu wa dini na ambayo tumeendelea kuyasoma katika vitabu vyetu cha Qur'an ambacho alitupa Mwenyezi Mungu tukifuate. Hapa ninachoweza kusema kwa siku ya leo, yale yote ambayo shehe wetu umetuasa mimi nitazingatia, lakini hapa nitoe rai tu. Mheshimiwa shehe wetu wa mkoa na Baraza la Waislamu Tanzania, mmekuja na mpango mzuri wa kujenga vituo vya afya. Mimi Mheshimiwa Shehe na waumini wenzangu wa Nyamagana tuunge mkono, tunaunga mkono kauli yako, na nitumie hadhara hii pia kuambieni Nyamagana tunajenga kituo cha afya Kishiri, na mimi nimesema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitakuwa ndiye mratibu na msimamizi mkuu wa kuhakikisha tunatafuta vifaa, fedha ili kituo chetu cha Kishiri kinajengwa Nyamagana kwa ajili ya kutoa huduma.
Takbir!
Ninawaomba waumini wote tuungane pamoja, sumi sumi kila mtu alionayo, bati utakalopata, mfuko wa simenti, nondo, tukabidhi kwenye ile kamati iliyoundwa ili sisi wa mfano, ikiwa ni kutekeleza maelekezo ya taasisi ya dini yetu kwamba mpango wa kujenga vituo vya afya katika kila wilaya. Mheshimiwa wa mkoa, ninakuhakikishia kwa Nyamagana, mimi mwenyewe niko mbele na ninawaomba wote wenye michango, hata kwangu nitapokea, lakini pia kuna kamati yetu ipo, ninaomba mtuunge mkono itakapofika Desemba mwaka huu tuwe tumeshapiga hatua. Mwisho kabisa, niwahakikishie kama alivyosema kamanda RPC, na mimi niko hapa kabisa wilaya Nyamagana, niko na vikosi vyangu vyote vya ulinzi na usalama. Nadhani mnaona tuko tayari, tuko timamu. Nataka msherekee kwa amani, tule, tunywe, tufurahi, maana imeandikwa katika vitabu vyetu, siku ya leo ni ya furaha. Ombi langu tu asitokee mtu yoyote akahatarisha usalama wa raia na mali zao. Tumejipanga vizuri kimkakati katika kila vipenyo, katika kila nyumba za starehe, katika kila sekta zote, na mimi mwenyewe niko doria kabisa, ninaingia mwenyewe peke yake na vikosi vingine, niko mimi mwenyewe mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha Waislamu tunasherekea sherehe yetu ya Idi bila bughudha ya aina yoyote. Na niwaase, huwa nawasikia wengi wananong'ona nong'ona huo huko. Sherehe ya Pasaka tulimaliza vizuri, sherehe ya Krismasi tulimaliza vizuri. Leo mtu mmoja alikuwa ananitania, ananiambia mwenyekiti wa kamati ya usalama, leo ndugu zako wanasherekea, Subiri uone jioni kitakachotokea. Nikamwambia ushindwe kwa jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ni kwa nini alikuwa ananipa kijembe hiki? Wakati mwingine wanatuona sisi ni walevi kwa kweli, kwamba tukishafungua sasa kila kitu tumefungulia, tunaanza kunywa pombe, na shehe ametuasa kwamba imani na ibada iendelee. Hapo mimi ndo ninapoasa. Sio anakunywa pombe tuache, toka ukifanya maasi tuache, na mimi naungana na shehe wetu tuache, na hamtakaa mpungukiwe. Mimi niko kabisa najinasibu, nimeacha yote, sinywi pombe, sifanyi nini, na sijawahi kupungukiwa, na Mwenyezi Mungu ameendelea kunipa baraka. Tuache Waislamu, maana maswala yasiyokubalika yamekatazwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.